Aitwai Omosh YY, the sergeant. Mr. Speaker, nilisema watu waambiane ukweli. Huwezi kuja hapa mbele ni kama unataka Mungu ndiye akuwe president wa Kenya. Hakuna siku Mungu atakuja kutulead kama president ya Kenya. Ni sisi ndio tutachagua kiongozi mwenye anakaa pale State House. Na wakati unachagua huo mtu, hakuna mwenye amefunga macho yako. Unaangalia hiyo kitu vizuri, unachagua. Sasa mnatupigia hapa kelele, oh sijui nini. My friend, I want to tell you. Nimeona watoto wengine wamesimama hapa, hata wamekojoa hapa Nairobi, makojoo yao hawajafika hata hapa kwa river.
Ametusi nani? Ametusi nani?
Makojoo yao haijafika hapa hata Nairobi River, na wanatuambia, hawajatuambia we piga tu kelele
What have you said? Ametaja nani? Oya, oya. So asiseme wanakojoa.
bwana, kila mtu anaenda kwa choo wanakojoa. Sasa kama wanatuambia ati Raila Odinga is not the president of this country.
Haya, let him make his point. Now, haya, shida iko wapi?
Ngoja shida
Tuko
Okay, my friend, brother, cool down.
ah, who is talking?
I want to assure you people.
Hapa tusikie huyu.
Unashuku nini? Ngoja, unashuku nini?
We, nani? Ya, sinasikia, sema, sema. Sema.
Oya. Ukiangalia miaka yako unakaa 35 plus, sawa? Niko 25, sawa? Kama uliwaste miaka 10, it's okay. But let me tell you something, ukiangalia huja kukojoa, kwani una kama kojoa haja tao, kila mtu tumia tao. Now, let me tell you something about politics. Ikwe Raila ama ikwe Ruto ama nani, at the end of the day, buda, maisha ni sote tunasuffer. Kuja kwa duka ni mimi unapata, sawa? Mimi unapata, si ndio? Si ndio? Mimi unapata, right? So the point is, bro, kama una point yako, address your point according to the political wise, but not about Gen Z ama end agent base, hiyo nayo tukubali. Hivyo na story imeishia hapo.
Okay, sawa.
Sawa.
Nimesikia brother, but I want to tell you people.
Uko sawa, uko sawa.
Wacha niwaambie, nyamazeni. We nani? Nyamazeni hapo. Wacha niwaambie.
Langat. Langat, Langat.
Aondoke tu kwa amani, aende akae ile side. Huyu jamaa asisumbue hapa.
Oya, oya, oya. Haya.
Haya. Wacha we brother.
Abu, na order, order, members. Order, order. Nani Langat? Don't heckle. Wewe.
We brother, wacha niwaeleze. Wacha niwaeleze, we wacha kelele bwana.
What is wrong with you?
Hai, nini mbaya na wewe?
Nyamaza sasa.
Wachana na kelele, wewe ndo unapiga kelele. Wacha niwaeleze kitu moja yenye watoto wengi bado hawajui.
Langat. Don't hold us hostage here.
We nani, si unyamaze wewe.
Haya, haya, ni hivyo. Don't talk. Don't talk. Why go on?
Mimi kitu yenye nilikuwa nasema, huwezi kuja hapa udharau
Dharau.
uonyeshe Raila madharau ati wewe sasa unataka tu slap mkono ati wewe sasa umeongea vizuri unataka iende tu hivyo.
You get out of here.
My friend,
Toka hapa.
Raila ako na watu wake hapa. Usiku ulale ufanye nini at the lunch time, whether unakula whether ukuli, Raila ako na watu wake.
Umeelewa?
Whether you don't like him or you like him. You cannot tell me at whether Raila anatuonyesha government ama toke ama alafu unatuambia unaongea vibaya, unataka ni klapie mkono. Brother, wacha niwaeleze. Mwenye anasikia vibaya aende asikie vibaya kwao. Mwenye alilala njaa alilala tu njaa kwao. Mimi sikulala njaa. Lakini Raila hakunipatia chakula, nilijitafuta. Huwezi kuja hapa unatuambia maneno ya Raila ati oh sijui nini. Raila ni nani kwa hii county? Ni nani? Ni president? Si president. Ni kama wewe ndio uko na urogi ingine unatafutana na Raila.
Sawa.
Mimi nataka kuambia nyinyi, it is your decision to elect whoever you want in 2027. No one will force every person here to elect somebody. It is you who will go there and elect. Saa usitupigie kelele hapa na maneno ya Raila na maneno ya Ruto. Another thing.
Yeah. Information is correction. Wacha amalize. Are you correcting? No information. Are you correcting? No, correct. No, are you correcting? Hii back and forth. No, back and forth. Haitakuwa. Are you correct?
Okay, sawa. Wacha nimalize. Still on Raila.
Ah, sawa sawa. Ako time yake. We, yani
And I want to tell you people, Raila is ever right to his followers. Yes.
to his fault.
He is ever right to his followers. Wewe kama wewe si followers yake, wewe unatafuta nini kwake? Ni kama uko na uchungu ingine ndani yako.
Wewe.
Kama Raila hawezi fanya kitu hapa hii country, kwa nini unaongea? Si uachane na yeye na ufanye vitu zako. Raila is ever right. Huwezi kuja hapa unaanza kuharibu jina ya Raila, na Raila si baba yako. Kama baba yako hakutengeneza mali yako vizuri, kama baba yako hajakutengenezea mali vizuri, my friend, enda uongee na baba yako, acha kusumbuana na baba ya mtu.
Sawa. Sawa wewe.
Wacha nimalize.
Sawa, tumalize.
Another thing, whether Raila will support Ruto 2027, ataenda na followers wake. Usituambie vile wewe ndio unataka kukuwa advisor ya Raila kubwa sana. Ni sisi ndio kama wafuasi wa Raila ndio tuta decide whether tunafuata Raila ama tufuati, na tutamfuata. So my friend, msituletea kelele hapa mchele.
Bro, don't echo here.
Wacha niongee maneno ya mchele.
Don't echo here. Fred, don't echo here. Ulikuwa na mkutano wako huko.
Mchele, mimi sioni kitu mbaya na mchele. Hata wakitoa wapi, walete mchele. Si tulikuwa na sugar pale? Si walikuwa wanaleta sugar na sugar iliisha pale? Walikuwa wanaleta sugar na sisi tulikuwa mpaka makampuni zote za sugar zilianguka. Sasa wakileta michele iko shida gani?
Haya, your point.
Waleta mchele kwa wingi.
Sawa. 5 minutes.
7 minutes iko sawa hiyo.
5 minutes.
5 minutes is okay. Nauza sera yangu.
Order, order, members.
Order, order.
Order, members. As you present your case here, try at least to be issue based. Maneno ya personality sana tusiegemee. Si ndio? Hii ni bunge la mwananchi na tutenga maslahi ya mwananchi. Personality issues tujaribu kiasi kuangalia. Be serious, guys.
Okay, Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Comrades power. Okay, sawa. So kwa wale wanijui, naitwa Marcelo Leriano. Mimi ni mkaaji wa hapa na nimetoka Karen na nimekuwa hapa kuanzia last year. Nilikuwa tu hapa tu kusimama tu ku benchmark. But there is something I need to say. The first time when we started demonstration ilikuwa kitambo, si ndivyo? Last year I was here in Nairobi. I have seen, nimeona mambo mengi, but let that not divide us, because nimeona Some things are dividing us as youths. Being as a youth, who will be suffering? Si ni sisi? It's us who are suffering. You are supporting a leader that is putting something on his, also on the table. Si ndivyo? But what about you? The economy, development. Let us talk about those things. Si ndivyo? Sio ati oh, niko hapa, niko hapa. No. Huyo mwenye unamtetea amekufanyia nini? Sawa? So the development, economy, social transformation, technology, many things. That's why other countries, they are ahead of us. And I can just say even about the Gen Zs, the youths in other countries, they are very aggressive and they are united. You know, when you are united, you can do something as one. Si ndivyo? But let me tell you something. As we are having discussion, let us talk about development. Let's talk about the same, let us not talk about the same things. But tuangalie. So mimi nimesimama hapa, nimekuja hapa kuuza sera zangu. As the MCA, Karen Ward. I live in Karen. I survived in Karen with the youths there. Now, the youths in Karen, they have endorsed me to vie for MCA Karen. And it's a right, si ndivyo? We as youths, we are new energies, having new technologies, new plans, new entrepreneurial skills could bring about development, real developments. There is nothing about corruption, hizo vitu zote zibaki huko. Because we identify youths who are corrupt. We have identified them, we know them, but we don't need to mention them because we know them. Si ndivyo? But when a person comes out of the crowd, you know how David was being appointed, si ndivyo? He was just busy doing his own thing, si ndivyo? But let us just have something called oneness in our hearts. That nikipita hapo, nikiwa na 20 bob, niambie tu jamaa fanya hivi, nunua chai hii, sina kitu. Si ndivyo? Hii ni fair niko nayo, hii ni fair bwana. So what I'm saying, tuuze sera, tukue pamoja, but remember one thing, let us unite.
Yes.
Ukisikia kuna youth anasimama na unajua ni mkweli, because we have also divided youths. Kuna mwenye they have their own affairs, they have their own agendas, vitu kama hizo. But we don't need to do that. We need someone who can break that hiyo chain of corruption, chain of nepotism, chain of tribalism, chain of all those things. We need someone who can go to that office, to that hiyo kama ni MP, anakilia hiyo offices zote. Tuna apply hizo wote job. Tunakuja huko. We have a procedure because we are Kenyans, si ndivyo?
Sawa.
We are Kenyans. So what I'm saying, siwezi sema my manifesto because I know the issues that are being affected in the people of Karen. But I want to tell the people of Karen through the media that I'm vying for MCA na
This is not a Karen ward.
yeah, I know, but this Karen is Nairobi.
This is not a Karen ward. Address the mambo nimeleta hapa. Are you campaigning?
So I'm campaigning, nauza sera zangu, si ndivyo?
He is campaigning here.
Si I'm a Kenyan. Kwani Karen iko wapi?
Why is he campaigning here?
Karen iko wapi?
Malizia, malizia, malizia.
No, just no, I have to say what's in me.
Bro, there's an agenda here. Kulikuwa nilipeana motion.
Sawa, sawa. It's okay, it's okay, it's okay.
I never called you here to campaign.
Sawa, sawa.
Si mimi nashangaa. Okay, malizia, malizia. 1 minute. Malizia 1 minute. No. Wait, don't.
Okay, my last words, eh? Let us unite. Let us support each other. Ukisikia kuna youth anasimama pahali, support one another, si ndivyo? So what I'm saying will be in 2027 tutakuwa wengi wale wanasimama, but let us support each other with having what one mindset. Mwenye atakuwa hapo atatusaidia, si ndivyo? Kwa hivyo ni hayo tu, mimi nashukuru sana na tukue pamoja. Thank you.
Oya, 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 there's a motion on the floor. Nikikuita tafadhali stick to the motion, eh? Alafu kama uko na unaigiza kiujanja. You cannot take this platform ujikampainie na hii watu wametoka all over the country. Wewe nani? Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ako tu sawa. Ako tu sawa kwa kampeni ile tu hajaingiza kiujanja na ame overemphasize na hiyo upande.
Karen, Karen.
Anyway, so at the end of the day, concern yangu ni kwa wale waungwana wenye wame rebuke sisi watu wenye tuna criticize na tuna correct serikali. My friend, I can understand when a person is emotional tukitaja jina ya Raila. My friend, si tuache tu nini?
Nani? Ah, bro, you are See you as a future debaters, then the session ya heckling.
Proceed, because tunataka kupea hapo time tuongee.
Rating yako inarudi chini sana.
You see, I can understand when people become emotional to mention Raila. I can understand. To be sincere, Raila is not a state officer. He's not. So we accept kwamba yenyewe we will not mention Raila because he's not a state officer. That one we accept. But please, when it comes to William Ruto, it is our business. And we are not requesting, not negotiating. It is our business. That is a state office. He is a state officer. Anatumia ushuru ya wananchi. We have all the right to question and to audit every move that is doing in our economy. We have the right. We have the right. Mzee, usinianzie tafadhali. Usinianzie. So, at the end of the day,
Oya, oya, imeisha, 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 imeisha.
sawa sawa. So at the end of the day, we have all the right to audit every move that William Ruto anafanya kwa economy. We have all the right. Tafadhali, if he is not performing as expected, we have all the right to question. Na msituulize ati kwa nini tulimpigia na tukupigia mwingine. Hata huyo mwingine ako na yeye, wanatufanyia nini ya maana? Huyo mwingine mwenye hamtaki tutaje jina yake, si tunajua sasa wako wawili, wanatufanyia nini ya maana? So at the end of the day, saa hii tuliona experts waliwekwa kwa serikali. Hao experts wameadd value gani? Wana shida akituambia oh, projects. Mention any project yenye unajua iso hii ni Ukambani. Akisema kwamba watu wa Ukambani wa comply like another region that wanaona maendeleo. Kwa hii budget ya 4.2 trillion, over 1 trillion imeenda huko. Hata I can tell you there is no project yenye iko worth more than hata 20 B yenye inaendelea huko. Hakuna. Then muungana mwingine hapa anatuambia ati watu wa Western, ati mambo ya askari. My friend, when you mention Mudavadi, Mudavadi 2022 alienda as an individual. Muulize Mudavadi 30% ya Western ameipeleka wapi Western? Wetangula ile 30% share yake ameipeleka wapi? So at the end of the day, we question utendakazi, and by the way, all of them, Mudavadi, Wetangula, they are state officers. So when we question saa hii, Mudavadi ako na proximity ya power. Ameleta projects ngapi pale Western? We are not sycophants like others hapa ati lazima ufuate mtu ukabila, hapana. Si tunaangalia utendakazi. Tunaongelelea saa hii importation ya rice. Mimi nashangaa kuna allocation kubwa sana kwa Ministry of Agriculture. Allocation kubwa sana ya pesa kwa hii budget ya 4.2 trillion shillings, na bado saa hii tunaendelea kuimport mchele kutoka nje. Dam peke yake, hii dam zenye zinatengenezwa hapa, do you know sisi wenyewe tukitengeneza hizi dam zenye zimekuwa zikiallocatiwa, there is no irrigation scheme. Irrigation ama dam yoyote imeisha under William Ruto, na pesa imekuwa ikiallocatiwa kwa hizo damu. Mimi sijaona damu yenye imeisha, na yet pesa imekuwa ikienda kwa hizo damu. Na hizo damu, damu moja peke yake at a cost of around 20 billion shillings, kama ile ya Arror na Kimwarer, inaweza produce up to 250,000 tons of rice. Tuache kuimport. Lakini sasa tuna import. Do you know in December 20, ukienda kuangalia December last year, serikali ilikuwa imeallow mchele importiwa over 500,000 tons. Koti ndio ikasimamisha ikareduce 250,000 tons. Saa hii wameenda wamechapa kipindi, kuna sijui kampuni gani imeallocatiwa kuimport hiyo mchele. Mimi nauliza swali simple, why should we allocate mchele na yetu tuko na capacity ya kuproduce hapa Kenya? Na kuna allocation ya pesa kwa hizo dam zitengelezwe, kuna allocation ya pesa kwa agriculture iprovidie hiyo, hata food security providiwe. Agriculture peke yake, agriculture peke yake, agriculture peke yake imemeza up to 150 billion shillings. 150 billion shillings. Agriculture pekee tangu William Ruto aingie uongozini, agriculture pekee imemeza up to 150 billion shillings. Na bado ukiuliza William Ruto anatuchezea ile kipindi ya ati fertilizer imepunguzwa bei from 7000 to 2500. Kama fertilizer ukweli imepunguzwa, why are we not seeing results even in terms of increase of production ya chakula? Mbona tuoni? Mbona tunaendelea kuimport chakula kutoka nje na bei ya fertilizer imeteremshwa? It's because at the end of the day fertilizer is not bad kupunguzwa bei, but it's not doing the actual thing. Tuki increase dams hapa na to increase irrigation scheme, ita provide kazi. Do you know agriculture pekee inaweza employ up to 40% of our population? 40% of our population. A good example is hii Ethiopia yenye umesema.
Teremka hata hapa Egypt. My friend, Egypt only has one river. River Nile peke yake. Enda uangalie their food security na Kenya. Yetu tuko na mariver ngapi hata hii Nairobi River? Enda uangalie. My friend, do you know why nimesema Nairobi River? I'm not joking by it. Enda uangalie allocation kwa Ministry of Environment yenye imeallocate hata ina handle hii Nairobi River. Do you know how much it is? Inaenda up to 300 billion shillings. 300 billion shillings. Do you see how misappropriation of funds inaenda? Kwa hii budget ya 4.2 trillion shillings. Budget saa hii, okay, another question.
Correction, eh?
Nilijua lazima ataamka.
Correction, correction. Wewe.
Mr. Speaker, it is much respect when members give you time, you don't misinform them.
Yes.
Try to be a little bit factual so that we can relate any academic capacity of you a little. Nairobi River's budget is 37 billion, not 300. Does he know what 300 billion is?
He starts corrected. He starts corrected.
Victoria.
Hey.
You know, the danger, listen. Kidogo, kidogo. Si ati ameongea sense.
That's okay.
You guys are shocked by his sense.
Let me put the house in order.
Please.
What your number unasema ni how, which number?
37B.
Na wewe unasema ni?
My man have said up to 300B. He never understood kidogo, kidogo. You see the problem with our brothers in wenye wanasemanga kumi bila break. Wamekuwa kufunikwa na hii sycophancy until they cannot understand what I'm speaking. Now let me go where exactly nimesema 300B and I want to qualify. Nime mention Ministry of Environment na nikasema Ministry of Environment ina handle mpaka Nairobi River na nikasema Ministry of Environment imemeza up to 300B and I can quantify kidogo.
Nairobi River. Haya, haya. Ayola, Ayola, Ayola. Ayola, come, come, come. No, I want come, come. Members, members. I want to put the house in order. Lazima oi, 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 oi. Ndio mjadala iendelee sawa. Which is the correct figure? That's 7 billion. Are you disputing?
My friend, I'll put my argument as I want. Eh? And I'm on the floor. Oyola, give him a chance as I correct. And please, sycophants wa serikali, allow me to endelea. So my friend, no, listen. Ametumia very huge term ya English yenye eleweki ati academic what? He's an academic dwarf. Let me lecture you, Oyola. You're my good friend. Let me lecture you. Now today, ingia class. Na watu wa kumi bila break ingieni class, eh? Now we want to compare Ministry of Environment versus Ministry of Agriculture. Sawa sawa? The first financial year, and please, third data ndo usini correct tena, wewe ndo unapenda kuecho mwingine. Ministry of Environment peke yake imemeza up to 300B. So the 37B yenye anaongelelea iko within hiyo 300B. I was not wrong to say it. Saa hii Ministry of Environment saa hii ukiangalia kwa allocation ya saa hii budget ya saa hii ni up to a, okay my friend.
Wacha malize. Please, peni hapo time.
Aya. And by the notice, nikisimamanga hapa wanaunuanga mkono.
Haya, point of correction.
Ume notice? Wanaunuanga mkono.
Hebu tulia, tulia, tulia.
Juu mimi ndo nawaweza.
Tulia nani?
Mr. Speaker, Ministry of Environment inasimamia vitu mingi sana.
Yes.
Si Nairobi River.
The contestation ni Nairobi River.
No, the contention is not really. Hao ndo wameleta contention. Mimi am in my own presentation.
Umesema Nairobi River. I was here.
Kidogo, allow me to make my presentation.
So
Hao wakuje ongee yao.
Nairobi River.
No, please, I'm not talking about Nairobi River.
So umetoka hapo.
Please. Si mimi nafanya yangu, ama speaker on and direct.
Unajua ni nini? Umesema Nairobi River imepewa 300.
Ni sawa, ameni correct, mimi nafanya yangu.
Haya.
Wewe kuja na yako. Mimi siendi na nyinyi.
Sawa. So umekubali hiyo correction.
Si correction. I'm doing my presentation. Speaker, please allow me to do my presentation.
Nairobi River, are you corrected on that? Ama una umekubali, so umekubali.
Listen, Nairobi River ni 37. Ni 37.
So umekubali. Ndio tuendelee, ndio tuendelee.
Ni kidogo. Mimi niko kwa focus ya Ministry of Environment. Si Nairobi River.
The ministry tofauti. Unajua umetaja
Si ministry ni tofauti. That's what I'm saying. Wacha mimi niendelee. Kuna pahali naenda.
Unajua unasikizwa pia. That's why unajua
Na mbona hao waleti shida? Hawa ndo wanaweka.
Wewe ndio umesema Nairobi River. Wewe ndio umesema Nairobi River wewe.
We, sycophant. We, sycophant, tulia. Sawa.
Haya, haya, haya.
Sawa, Wafuasi wangu wa learned.
Ayola, Ayola.
See,
Ah, wewe na it's not now personal. Endelea.
academical dwarfs, be patient. So please, kidogo. Kidogo, kidogo.
Hajataja.
My saying is this, eh? The Ministry of Environment has consumed up to 300 billion shillings. Sawa sawa. Now the 300 has listen, please Kizungu. Has
Nani?
Bwana Oyola will be given a chance here.
Oyola are going
Wacha niongee uongo basi, wacha niongee uongo.
Financial year 2014-20.
Na mbona Oyola unawashanga nikisimama hapa?
Wewe ndio umeleta fact. Si nataka fact. But you want facts.
Speaker,
You want facts.
Sawa sawa, endelea.
allowed.
Sawa.
Last financial year, Minister of Environment, mzee ngoja.
Tulia huko mzee.
2024-2025.
110.
The Ministry of Environment ilikuwa na budget ya 97 billion.
110.
Financial year ya saa hii imetangazwa saa hii iko na 103 billion. Hii 300 billion yake
Aya.
Who is disputing?
ametoa
Who is disputing?
Thank you. Thank you kidogo, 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 kidogo.
Who is disputing?
Kidogo.
documents.
Kidogo.
Ah, sawa, Ayola, Ayola. Who is disputing? Ah, who is disputing that figures? Ndio tuendelee.
My friend, si wacha niendelee.
So umekubali. So umekubali.
Niendelee. Si niendelee. Kidogo. Thank you.
Are you disputing? Are you disputing?
Thank you.
Sema. Are you disputing the figures? Are you disputing the figures? No, are you disputing the figures? I'm protecting the member. No, who is disputing? Haya, are you disputing? No, so you're not even disputing. Wewe mwenyewe pia unakubali.
No, mimi nakubali aje na wananiheckle.
Ah, then defend your Haya, defend your facts.
Na mimi nilikuwa nafanya presentation yangu.
Haya. Haya, haya, haya.
You are not informed. You are heckling.
Wewe, do you know the figures?
Listen.
Do you know the figures? Hii pande ndio mnafaa kumsaidia.
Wanisaidia nini na wako learned?
The figures.
Hawa hawana shida.
Hawana shida.
Wanisaidia nini? Na hao ndo wanapiga kelele.
Figures. Let me tell you.
These guys are learned.
Let me tell you.
Wewe ushaona opposition wakiwa fools.
Ah, tulia, tulia. Ah, don't emotional. Ni nini? Tulia, tulia. Oe. Tulia. Hii side. Hii side, my friend, my friend, check it. You are the opposition side. Akiwa challenge na figures, you are the one to defend.
They don't have an issue.
Why? Now na quote the figures. Now support them. Don't support. Don't support him.
300 million. Which kind of English language is that? What do you mean?
Kidogo bro.
Do you have the figures? Do you have the figures? Haya, haya. Endelea. Unaona? When you bring figures, Ayola unamjua, lazima ataleta.
Oyola achana na yeye, Oyola na heckle.
But you're not defending your figures. Why you not defending?
Listen, si utampatia chance aongee. Si umwambie atakuja kupresent.
Defend your figures. Defend your figures.
Si I want to defend and you're not allowed to protect. Angalia na heckle, angalia na heckle.
Tulia haya. Ayola, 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 wewe members. Wewe members. Ayola. Ayola, you are going. I just dispute.
No, si ati a dispute, uni protect from them.
Haya.
Wanyamaze mimi nimalize.
Haya.
Watakuja waongee uongo yao.
Ah, tulia.
Kila mtu aongee uongo yake.
Ah, si watu uongo yako.
No, yao, mimi siko kwao.
Unaona sasa?
Because kwao ni uongo. Kwao ni uongo na mimi kwangu ni uongo. No, kwao ni uongo.
Siasa. No propaganda, facts.
No, listen, Waiwai ameongea hapo uongo kabisa.
Facts. Ah, huyo amia siasa. Wewe unaleta facts, wewe unaleta figures. You are bringing figures.
Thank you. Aya, sawa, kadi figures ni sawa, basi ni protect, ni protect.
Si siasa. Wewe, figures. Figures.
Sawa.
Ah, you are quoting figures, that's why.
Thank you. I'm quoting figures and I'm happy Oyola is my good student. So it proves who's more academical giant. So at the end of the day,
How can a degree holder be a
Ah, yes.
my friend, we have a degree holder called Murkomen.
You don't have.
Anafanya nini?
A lot of work.
So at the end of the day,
The opposition are undergraduate.
listen, listen.
Oh, yeah, members.
Academics, I prove anything until ufanye kazi. So at the end of the day, this is my argument, eh? This is my argument, eh? I was not wrong to say agriculture is proving me right.
Fred.
And I had all those figures. The only place ameruka ni one financial year. And I'm always very keen on animation. Now let me tuanzie. Between uzuri ako na data. 2023-2024 iko na over 80 B. Sawa sawa? Iko na over 80 B. Nani kidogo.
Nani, Fred, Fred, members, this is a honorable nini house.
Mimi ndo nacha Raise your hand.
Fred, if you have an issue, Raise your hand. Usilete upuzi hapa.
Sawa.
Usilete upuzi hapa. Ya, ni wewe uko na shida wewe. I'm addressing you. I'm addressing you. What are you consulting? What are you consulting? If you have a mental issue, go home. If you have a mental issue, go home. Ama tuite daktari.
No, si utakuja uongee ukweli yako.
Haya nani?
Kwani unawashona? So at the end of the day, this was my argument. We are looking at the allocations. The allocation of money inaonyesha total wastage. Sawa sawa. Now, Ministry of Environment, the first financial year ilimeza over 80B. Sawa sawa. The second financial year ilimeza, amesema vizuri, 97. The third financial year imekuwa na 103. Ukiweka yote inakuja ngapi? Ndio ujue wisdom where it is. Yaani ana argue na ana kelele. Yani protect me, eh? Protect me. Protect me. Atakuja ongee uonge yake. So ukichukua 97 plus 103 ishagonga 200. Sawa sawa.
Nani?
Ukishachukua 80 over 80, juu ilikuwa around 87, inakuja nearly 300.
Nani?
Sasa what is the argument? You see how wisdom, my friend, bwana msinikasirishe niwapeleke nyumbani.
Don't engage them.
I deport you from Kenya. So my argument is this, eh?
Are you finalizing?
Not finalizing on many. My argument was simple, eh? The allocations zenye zinaenda kwa ministries zinaenda in total wastage na hatuoni kazi. If you compare the Ministry of Environment, iko na hii mambo ya Nairobi River, iko na national reserves, iko na national parks. Every day watu wa Rongai wanasemanga ati lions ndio zinakuja kuwatembelea. Why comes hatuwezi weka perimeter wall hapo na kuna pesa imeallocatiwa? Hii pesa yenye inaenda kwa Ministry of Environment inaenda wapi? Kuja kwa agriculture. Agriculture pekee imemeza over 150 billion shillings. Agriculture the first financial year, na ana confirm, ilikuwa 49B. The second financial year ilikuwa 54. The third financial year saa hii ni 47. Ukiweka yote total inakuja over 150. My friend, I'm always sure with facts. Ikiwa 150 yote, 150 billion shillings, a dam peke yake, a dam that can produce, a dam that can produce, a dam that can produce, a dam that can produce up to 200.
Nani?
No, si yeye mzee. So
Na wewe pia
bwana ni heckle and also protect atu kilingi. Wewe ushaona opposition na heckle.
be present 2 minutes.
Wai ameongea 3 minutes.
In 2 minutes ameongea dakika ngapi? Ameongea dakika ngapi?
Ameongea 6 minutes.
You cannot na you na wewe.
Mimi si wameni heckle.
2 minutes sasa. 2 minutes.
Si 2 minutes, 3. 3. Wameni heckle.
Nakupea time mingi sana finalize.
Wameni heckle, hapana, wameni heckle.
2 minutes finalize.
Wameni heckle.
You cannot take the whole day.
Siongei all day. So my argument is this, eh? Dam moja inataka around 20 billion shillings up to sasa unaona.
Wewe. Unaona wewe. Tulia wewe. Wewe, don't engage. Na wewe unyamaze tafadhali.
Sawa.
Na kupoint wewe. Wewe.
Sawa. Dam yenye inaweza produce up to 250,000. Dam yenye inaweza produce up to 250,000 tons of rice ina cost around 20 billion shillings to 35 billion shillings. Ukiangalia na estimates za kina Aroro na Kimwarer peke yake na agriculture pekee for 3 financial year imeshameza 150. So 150 tungekuwa tushatengeneza at least hata damu nne, na hizo damu nne zingekuwa zinatoa up to nearly 1,000 tons of rice. 1,000.
Fred, you are not important here. There's nothing special about you. Sawa, nikianzia kikao na kuanga huko na vikao zako, peleka hizo vikao zako huko. Usilete disruption hapa. No. No. Umezidi sasa. Umezidi sasa. Heshimu kikao. Don't be silly. Endelea. You are silly. Nani? Nani kikao inaendelea? You are heckling. Nani? Hata ongea Kifaransa. Yaani huyo. Utafukuzwa hapo. Toka enda kabisa.
So mimi my argument was tukiweka dams zikuwe active na irrigation schemes zikuwe zimemalizwa, which zina cost around 20 billion shillings to 35 billion shillings, zitatuproducia nearly to 1 million tons of rice.
Why? Ukitengeleza tu nne peke yake, Arona, Kimwarer na Galana Kulalu ziishe.
Yeah.
Tutakuwa na produce enough food security in this country.
Yes.
My problem is this, pesa nyingi inaenda kwa ministry na hatuoni utenda kazi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
So my concern is just simple. 2027, 2027, we are not voting again for sycophants. Hatutafutia fanatics. Sawa sawa, because I've realized kuna a lot of sycophants kwa hao watu wa kumi bila break. We are looking for performance.
Sawa.
Performance, because they are heckling na hakuna kitu inawasaidia. Thank you so much.
As you echo, my friend. Now, tulieni, my friend. Wewe.
Nani wapigia kelele by the way?
Tulia. Tulia.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge power.
Tulia na wewe.
Sawa.
Tulia. Tulia niweke house in order. Aya, wewe nani tulia. Now calm down, calm down, calm down, honorable member. My friend, si mnaelewa hiyo mjadala?
Yeah. Yeah.
Take your 5 minutes. Kuna watu nyuma yako tafadhali. Masaa haiko na sisi.
Bunge power. Bunge power. 10 bila break. Hii ni Kenya na hii ni Kenya. Watu wa opposition mmetuweka sana na hesabu, na hizi hesabu yenu haitusaidii. That's my right. Hesabu tumewekwa naye na Mark, na hizi hesabu hatuoni mali inatupeleka.
Peleka huyu jamaa kwa serikali. Wewe ulikuwa watu wako la nini? Peleka huyu jamaa huko kwa serikali.
It's not right for honorable member mwenye ametaka kuongea kumsumbua hapa bana wewe. Oya.
Nimesikia wengine wakiongea juu ya baba hapa. First, nikiongea juu ya baba, kwanza baba si president.
Siasa ya choo. Wacha wewe, tuko hapa. Tuko bunge bana.
Kwanza baba si president ya Kenya.
Hey, Mark, you are better than that. Mark, you are better than that.
Shida ikitokea kila saa Raila. Raila ni Mkenya kama sisi na ako na right yoyote.
Wewe present.
Akiongea wengine wanakuwa jita, hatujui shida ni nini. Kwanza Raila, kila kitu yenye tunalia hapa Kenya, Raila alishatuongelelesha. Wakenya wako wanasikiza.
Ukienda huko umie, hiyo si yetu.
Saa hii nasikia watu wameweka hesabu sijui economy.
Mark.
Saa hii president ya Kenya ni Ruto, na yeye ndiye ana control Ruto, yeye ndiye ana control Kenya, na yeye ndio ako na hesabu vile uchumi ya Kenya inakuwa run.
Yes.
Tusikuje hapa ati tuanze ku criticize mwenye alichaguliwa na Kenya na kura. 5 years president akishachaguliwa, tutangoja 5 years. Hizi tunasema hapa saa hii ni 3 years Ruto akiwa kwa power. Wakati Uhuru alikuwa kwa power, tulikuwa tunasikiza Wakenya wakisema ati Uhuru kazi yake ni kulewa tu na Ruto ndiye anafanya kazi. Hii mtindo imekuwa ikiendelea hapa Kenya. Wakati Uhuru alikuwa president, tulikuwa tunasikiza watu wakisema ati Uhuru kazi yake ni kulewa na Ruto ndiye anafanya kazi. Sasa hii Ruto ndiye ako president, ati Ruto hafanyi kazi. Huyo mwingine mwenye mtachagua pia baada ya one month ama baada ya one year pia mtaanza kulia. Tusiweke watu wa Kenya tukitaka na nini mbaya. Tupe Ruto time. Hii ni 3 years ya Ruto in office. Nimesikia hesabu ya sijui economy, sijui kwa agriculture, sijui forestry. Bwana, tupe serikali nafasi. Hata we ukipelekwa hapo within one month Wakenya wataanza kulia hata kuliko vile Wakenya wanalilia Ruto. Saa hii Wakenya wanasema Ruto ni mbaya. Kesho wakiweka mtu watasema heri Ruto badala ya huyu. Hiyo ndio trend tunataka kwenda nayo hapa Kenya. Kenyans we must focus. Na si lazima sasa tukiweka Ruto nani atakuwa mzuri? Mwenye anatuambia Ruto ni mbaya ndiye alikuwa na Ruto kama deputy president. Saa hii ndio yeye ndio malaika. Anakuja na campaign anatuambia vijana wana kazi. Yet he is one of the people wenye wamekuwa kwa president 6 years in power. Saa hii anakuja anatuambia vijana wana kazi.
Hizi 6 years kwa nini hawakutengenezea vijana kazi? Tusidanganywe na watu wenye washakula wameshiba. Sisi tukipigania tukae pamoja. Kama tunaambia Ruto mahali ameenda mbaya, tunamwambia tu president, hapa unaenda mbaya, unatupeleka mbaya, lakini si ati tuseme tutoe Ruto tuingize. Wengine wanasema Matiang'i. Matiang'i kwanza ni rafiki ya Ruto. Matiang'i ni rafiki ya Ruto. Na Matiang'i analetwa na Jubilee. Jubilee Uhuru alipewa ministries 4 na Ruto. Ameacha hizo ministries. Kama hajaacha ministries, si yeye ni rafiki ya Ruto. We meaning Matiang'i is being used na Ruto. Tukitaka kuchagua hapa Kenya, tuachane na mambo na ukabila. Kwanza Matiang'i hapa hivi karibu ataambiwa ako na votes ngapi, na peke yake itafanya hata Wakisii wataongea na watu hapa Kenya. Tusijidanganye, tuendelee kama Wakenya.
Yeah.
Mahali mtu ameenda mbaya, tuongee tu hapa anaendelea mbaya.
Asante.
Asante, acha na sijamaliza. Acha tuniongee.
Time hawa. Hawa. Ona.
Sasa tusidhani tukiweka mwingine huyo ndio malaika. Mwenye tumeweka sahihi alikuwa malaika kuliko kila mtu. Na kila alikuwa anatuambia vitu tamu kushinda kila mtu. Na saa hii hakuna kitu mbaya amefanya. Bado anafanya tu, ako 3 years in power. Na anafanyia Wakenya kazi.
Sawa.
Hii agriculture unatuambia anafanya, hata wewe ukiwekwa hapo hautafanya. Asante sana, asanteni sana kwa hayo machache.
Sawa. Na mjipangage, natakanga strikers. Wacha huyu ene kaka. Alafu media will give the jana, wacha wanabunge. Jana after the discussion about Somalia na Kenya, hiyo contentious issue venye bendera yetu ilikanyangwa, I received a call. Nikaambiwa nipeane official declaration ya bunge la mwananchi, vitu mlidiscuss. Nitaipeana mbele ya media hao ndio msikie yenyewe bunge inakuanga na structure. Nipeane official declaration ya bunge la mwananchi na mtanisaidia kuisoma. Sawa sawa? Yeah.
Thank you so much, Mr. Speaker.
Yeah.
Mimi naitwa Kula Kula kwa wale wanijui. Kwa wale wananijua pia naitwa Kula Kula, sija change. Mr. Speaker, mimi nikigrow up nataka kukua kama Raila. Raila is a citizen mwenye si mtu Kenya. Lakini kuanzia asubuhi mpaka kuanzia nikae hapa mpaka saa hii, kila mtu akiongea Raila, kila mtu akisema hii ni Raila, kila mtu akisema hii ni Raila. Raila saa hii anapumzika Coast pole pole. Tunafanya 20 years yetu tunasherekea. Watu wanasema sisi watu wa two term sijui nini. Sisi Raila alishasema tumetoka kwanza two term, tuko broad based. 2027 hatuja make deal yoyote na mtu yoyote. Unasikia?
Yeah.
Na Raila akikuja kusema 2027 hii direction, kwa sababu Wakenya mnajifanya ni kama watu wenye hamjui Kenya politics imekuwaje. Kila siku mnapinganga baba. Kila siku mkiamka, oh Raila hii. After 2 months mnaona Raila kitu alisema ni ukweli. So what I want to tell you leo, the same way vile mlipinga Raila akiwaambia tuende na sufuria kwa kichwa. After 2 months Gen Z walienda wakachoma parliament. Hiyo ndio mlikuwa mnataka, si ndio? The same same way mlipinga Raila akisema hey, constitution tunafaa kuibadilisha. After 2 months tulienda tukabadilisha constitution. Sasa hii mko na constitution yenye mnasifu. So kila mtu tunafaa kukua watu wenye tuko real. Raila akisema ana support Ruto, tuko na njia za kutoa president, si mbaya. Kama mumtaki, chukueni kura. 2027 inakuja, tungoje, tuendeni tu vote, tutoe Ruto. Hatuwezi toa Ruto na kimabavu, hatuwezi toa Ruto na kumheckle hapa, alafu hatuwezi toa Ruto na watu kwenda kutukana Ruto. Ule ni president, ule ni mtu anaturepresent. Alafu watu wengine hapa wanataka kujifanya ni waheshimiwa sana. Hii ni bunge la wananchi. Kama unajiona mheshimiwa sana, enda kwa bunge ya juu pale kwa parliament. Enda ukae pale, ukae na kina Babu Owino uongee, lakini kama bado uko hapa, achana, sikia mambo ya hapa, kuwa mtu wa bunge wa hapa, na usijidanganye ati uko juu na tuko bado kwa bunge la wananchi. Hapa ndio tunaanza.
Unasikia? Usikue unakuja hapa ati watu wakitoa ati oh, hawa ni sycophant wa Raila, oh hawa. Wewe unataka kutuambia tu support Gachagua. Gachagua wewe unamfuata kila mahali. Hakuna kitu ashaitufanyia.
Na alikuwa
Hakuna, ameingia kwa deputy ametupiga tu risasi hapa tukikuwa tumeenda maandamano. Anatupiga risasi kila siku, anasema ati anaamka asubuhi saa 10 kupambana na sisi. Alafu wewe tukifuata Raila ati nyinyi ni sycophant. Tukifuata Ruto, so nyinyi mnataka tufuate opposition tu. Tumekaa kwa opposition ya kutosha. Round hii sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali mpaka tutengeneze mambo yetu ya 2027. Na nilisikia fununu fununu yenye nataka kuambia sasa. Raila haendi kuvai 2027. What will happen? Raila akisema tiketi ya ODM ya president nimepatia Gen Z. Hiyo pia ni political card yenye iko kwa meza. Raila anaweza patia Gen Z tiketi ya 2027. Akaenda huu mmoja tuko na watu wenye wanaenda kusimama. Unasikia? So msikuje kutuambia mambo ya sisi tunapanga, sisi bado tunaongea na sisi bado tunafanya kitu ambayo inaitwa consultation na watu wa chama. Sisi hatumakingi decision kama hatujaongea. Tukiongelea mada ya leo ya mchele.
Yes.
Saa hii watu wanasema mchele isiimportiwe, of which pia mimi naweza support sana farmers wetu, kwa sababu Ahero pale tunaweza toa mchele, pale Mwea tunaweza toa mchele, kila mahali tunaweza toa mchele, lakini mpaka tuangalie pia food security yetu. Kama hao watu wameangalia kwa store zetu wakaona hatuna mchele, na hiyo time yenye mchele itaiva nayo hatuwezi manage, watu watasikia njaa. Mbona tusiimport mchele? Lazima tuimport mchele, watu wasisikie njaa. Mkisikia njaa nyinyi ndio mtakuja kupiga kelele hapa, mtakuja kupigia serikali kelele. So Mr. Speaker, asante sana kwa kunipatia hiyo opportunity. Nataka kuambia nyinyi mkae, Raila ni kama ukimwi, kila mtu ako nayo na anapinga. Asante.
Wakati hao walileta mahindi ya Mexico.
Bwana sawa. Na sauti ikuwe juu.
Yangu inakuwa juu kabisa. Asante sana Bwana Spika. Kwa wala nijui mimi ndio Malala, but si ule wa DCP. Mr. Speaker, I will start na mambo ya mchele because venye tunaona nchi inaenda, hata mimi support mambo ya importation ya mchele, but pia lazima tuangalie food security yetu iko aje, because hatutaki tena kuona mchele ikuwe kidogo, mchele tena ianze kupandishwa bei, anze kusema haya serikali tena imeanza kufinya wananchi. No, we are just following the right procedure. Tunataka Kenya ikuwe na chakula ya kutosha, mchele iletwe, kama hakuna kwa cereal boards iletwe, iwekwe, ikuwe ya kutosha, na kama iko ya kutosha, please watu wasiimport mchele. Tunataka pia wakulima wetu wa Ahero wauze mchele wao Kenya vizuri, isigwame kwa store venye huwa tunaona, because the same same case na mahindi, because saa hii as we speak mahindi iko sana mingi pale Trans Nzoia. Hatutaki tena kusikia mambo ya kuimport mahindi kwa sababu Rais Ruto alifanya kazi mzuri sana, mbolea iko. Sisi kama watu wa Trans Nzoia tumelima mahindi iko mingi mingi sana, kama hujui, mingi sana, wale watu ambao wajui. So Mr. Speaker, nikisikia hawa watu wanasema serikali is not working, hata paka nashangaa sana. Sisi huko kwetu saa hii mahindi kilo 2 yenye unachota hivi ni 30 bob kama huko aware. Hiyo ni kazi ya serikali ya saa hii. If you are not because ya fertilizer, kwa sababu fertilizer ilipoletwa kila mtu alienda shamba. Wakati wa Uhuru fertilizer ilikuwa 7500. Wale wakulima walikuwa Trans Nzoia, my friend, shamba zilikuwa zimelala. Lakini enda saa hii Trans Nzoia, mahindi imesimama hivi hivi kwa shamba kwa sababu ya kazi ya serikali ya William Samoei Ruto kuweka subsidy kwa mbolea. Mr. Speaker, I want to go straight to the point ya by election ambao watu wengi hawaongelei. Nimesikia mtu amesema hapa, member mwingine ameongea mambo ya Mudavadi hapa na Wetangula ati hawajaleta 30%. Mimi ule member angekuwa hapa ningemuuliza swali, swali tu simple tu. Na sisi Waluhya tulipea Mudavadi na Wetangula 70%, wale 30%. Hiyo ni swali number 1. Hatukuwapea. Ni wabunge ngapi wanaenda kubargain nao kwa serikali? Mudavadi has only 2 MP in Kakamega. Ako na MP wanne peke yake Vihiga. Combination MP wake wote ni MP 7. Atabargain nini kwa Ruto? Hakuna kitu atawaletea. Sisi Waluhya ndio shida. Hatupatii Mudavadi na Wetangula nguvu. We are the problem. Si hao. Tuwapee nguvu, tuambie tumewapatia wabunge. Nini mmetuletea? Tumewapatia kura nini? Lakini with the empty hand ati endeni tu mtuletee. Hiyo mtangoja. Mtangoja mpaka Yesu arudi. The next leader hata hawe natembea au msipompanga na nguvu ya kuwabargainia, Waluhya mtakuwa tu kama tishu ya kutumia na kuenda. You must arrange ourselves. Nikimalizia Mr. Speaker, nimeona mtu anasema hapa ati mambo ya hakuna one term.
Yes.
Saa hii polls zimefanyika, UDA is the most popular party in Kenya, followed by ODM. Na saa hii zime team up, my friend. Mimi naona tu watu opposition of 2027 have the pressure, have the work to do, because after that one siasa ijaanza. William Ruto is not campaigning, au ana campaign, but to come hata kwa ground, UDA still more popular. Ile chama ambayo imekuja juzi ya masikio iko mwisho kabisa huko hivyo. So don't heckle me. Angalia Tifa ndio imesema UDA is the most popular party in Kenya, followed by ODM.
He is quoting the polls.
Na hizo saa hii
Acha, remember, don't heckle. He is quoting a poll.
I'm quoting the poll.
Are you disputing the polls? Unaona sasa? Alafu anasema
Ana information na anapinga.
You don't have now ODM na UDA zinaungana pamoja 2027. Utapitia wapi, my friend? And then opposition, they don't have agenda. Kazi yao kiamuka asubuhi, jioni Ruto, mchana jioni Ruto. Mr. Speaker, acha tu nimalize because naona muda pia hauniruhusu.
Yeah.
I want to speak in the by-election because nataka kuwashow hapa, Mr. Speaker, we have only sure bet.
Yeah.
Kuna viti mbili kama UDA, ODM lazima zitabeba. Kuna kiti ya huko kwetu ya Malava, hata kama walicheza ule kijana, but do or dying, lazima UDA ikule kiti ya Malava liwe liwalo, kwa sababu saa hii ground venye iko, venye tuna rotate hivi, ODM ipate ile ya Kasipul Kabondo, UDA ikule pale na ya Mbeere. Mr. Speaker, when I finish I say two terms siku zombo, William Ruto 10 bila break.
Yes. Asante sana. Haya, members, sawa. Wana member. Haya, sawa, tulia. Wana members. There's a minority guy here from a minority community. Ameomba nafasi. Anasema man sijui Ichamus also Masai.
Masai.
Ah, wewe unaitwa Olekina. Jina yako. What is your name? Ah, si utu Olekina. Kuja lakini napenda Olekina. Si ndio? Yes.
Comrade Power.
Power.
Msikia kama mko kwa matanga, Comrade Power.
Power.
Unajua ukifungua roho unafungua kila mtu asikike, uko nchi yako, uko na uhuru ya kuongea.
Yeah.
Kitu kama hiyo, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo ukikuja hapa ukuwe na furaha na urelease akili yako uongee kenye inaweza tusaidia kama Wakenya. Mimi nikisimama hapa kama Olekina, niko upande wa baba. Sisi ni watu wa baba damu. Na nilisikia ndugu yangu mmoja akisema hapa ati ODM itakuwa kwa kinyang'anyiro ya 2027. Nani amekuambia? We are on the side of the kitchen, we are cooking a good food, we are cooking something good in government, kwa sababu tumeona ile wakati wa siasa mmekataa kutupigia tupite na hakuna haja tung'ang'ane na nyinyi. Pale tumeweka baba akuwe defend wa Ruto sasa, kwa sababu aangalie Ruto pale amalize ile yake tano, alafu sisi tukuje kiwanja 2027. This P party is a new party which we don't know where it come from. Sisi sasa tunasoma kitu inaitwa DCP pale, jamaa alikuwa deputy president na ukitolewa ukiwa president, nani amekuambia unaweza ingia tena? Nani amekuambia unaweza rudi tena kuwa president? Mbona unatuchanganya mchana?
Uko umeenda wapi?
Eh? Mtu anajua ametoka uongozini asubuhi, anatuambia jioni ati anaweza rudi. Mbona huku katalia ukiwa huko ndani?
Focus.
Unangoja kwanza kitu iishe, alafu unatuambia I can try again.
Unaona watu unakimbia. Stay ground, uko bunge.
Ona, sisi kama watu wa ODM tunasema saa hii mnatuchukia kwa sababu tuko upande wa kutengeneza chakula, na tumeamua kukaa pale mpaka muda yetu iishe, kwa sababu mmeona nyinyi ni vichwa ngumu.
I want to mentor you.
Tukituambia twende kiwanja mnasema propaganda. Sasa sasa baba amepumzika, ile tear gas yote after election ameenda kuvuta jasho pale, anyorosha macho yake vizuri, alafu tuingile ile ingine.
Ameosha macho yake.
Sasa tukikuja, kwa sababu ile wakati wa Gen Z ni baba mwenyewe ndiye aliingia pale atulize sisi tukae watu vizuri. Angehakisha moto namba 2, ungefikiria Kenya ingekuwa wapi? Ingekuwa imechomoka yote. Sasa hatungeongezea kiberiti miti ingine, tumepea wale. Bwana Spika, nikiwa hapa kuna zile vitu zinaendelea katika hapa nchi yetu.
Yes. Yeah.
Kuanzia jana tuliona madharau nyingi sana kutoka ndugu zetu Waislamu wakikanyanga bendera yetu ya Kenya na miguu, of which that is not right, kwa sababu hata ukiingia nchi yenye si yako huwezi tawala kuwa mwenyewe. Ukiingia nchi si yako inafaa ukuwe na adabu timamu. Ukiingia nchi si yako inafaa uheshimu sheria kadri constitution ya Kenya inaruhusu kila Mkenya ajitetee alipo. Saa hii ukiona nchi yetu tuko, unaona tumejazana tu Uganda, Tanzania, Somali, wapi.
Na wanafaa tuwapee heshima wakati wowote kama wananchi wa Kenya. Sisi tukuje hapo unakanyanga hii bendera kwa unamaanisha sisi tuko wapi? Sisi si wanaume hii Kenya. Ya nchi si yetu sasa imechukuliwa wapi, Waarabu ama wapi? Tunaomba tafadhali watuheshimu kama watu wa Kenya na mandugu zao ambayo ni viongozi pia hapa nchini Kenya, aelezee ndugu zao akuwe na nidhamu ya kuishi na wale watu wenye nchi, kwa sababu sisi pia hatujawahi enda nchi ya wenyewe na kufanya madharau Uganda ama Tanzania ama nchi pengine kama hao.
Yeah.
Kwa hivyo mimi, Mr. Speaker, hiyo kitu nimeikashifu sana na ninazidi kuambia sana ile serikali inafuatilia hiyo mambo waangalie vizuri sana.
Asante.
Nikikuja point yangu ya tatu, bado niko kwa ODM. Mimi si mtu wa Ruto. I can't vote for Ruto. Hata kama atapita, mimi sichagui, atajichagua. Kwa sababu ya nini? Hii nchi tunaishi na taabu sana. Ona siku ile Gen Z ndio hao wote wanatembea hapa. Have you seen anything has changed? Kwa sababu tumeenda barabara. Kuna Gen Z ameitwa kazi ya ministry. Kuna Gen Z amepewa CS. Kuna Gen Z amepewa hapa kazi. Okay? Hakuna kitu inaendelea. Ile kitu wako wamepanga laini yao, wana overtake wengine, wana overtake wengine, sisi tunarudi nyuma.
Asante, honorable member from Narok. From Narok, eh?